Naam, aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiangi ameelekea mahakamani akitaka mahakama kuzuilia kukamatwa kwake. Kupitia mawakili wake, Daktari Matiangi amesema kuwa iwapo amri hizo hazitakubaliwa, yeye pamoja na jamaa yake wamo katika hali ya kukamatwa. Naye waziri wa usalama Kithure Kindiki amewataka mashahidi kujitokeza na kuwasiliana na maafisa wa polisi kuhusiana na madai ya kuvamiwa kwa nyumba ya aliyekuwa waziri Fred Matiangi jana usiku. Hapa taarifa hiyo. Madai ya jaribio la kumkamata aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiangi umeibua maswali mengi. Kupitia mawakili wake, waziri wa zamani ameelekea mahakamani akitaka achiliwe kwa dhamana kwa kile alichokitaja kuwa tishio la kukamatwa na polisi na kiukaji wa haki zake za kikatiba.
That the former CS for Interior was invaded with a garrison or a battalion of unidentified people.
Kufuatia uvamizi unaodaiwa kufanywa katika nyumba yake ya Karen jana usiku, Matiangi anahoji kuwa iwapo amri hizo hazitakubaliwa, yeye pamoja na jamaa zake wataendelea kuishi katika hali ya wasiwasi.
Yesterday night we received a distress call from our client, Dr. Fred Matiangi, that a score of elite police officers had surrounded his home with no prior notice, with no prior information as to why they wanted to arrest him. Our client instructed us that he had prior knowledge that he would be arrested in the wee hours of the night. Our client is so much anxious. He has full anxiety together with his family as to what may happen next. This government has promised to follow the due process.
Conservatory orders with very clear instructions that we are ready to present the CS in any government institution here or even in the ICC if it's required there. The CS is ready to defend himself, to record a statement anywhere the government wants to do. We have full instructions. If it is an embarrassment to go and serve him with summons to appear before the DCI, we have instructions to receive the summons on behalf of the CS.
Tayari Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome amekanusha madai hayo huku akidai kuwa hakuna operesheni kama hiyo iliyoidhinishwa na idara yake. Afisa mkuu mtendaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi pia alikanusha kuwa maafisa wake walihusika katika jaribio hilo. Uvamizi huo unaodaiwa umeibua hisia kutoka pande zote mbili za mgawanyiko wa kisiasa, huku kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja Raila Odinga akiahidi kusimama na Matiangi.
We are now witnessing what this country has been through before. The times of late night arrests and detentions of people without any formal charges. This is what actually appears to be coming back to our country. So we are here. We will stand with Mr. Matiangi and anybody else to ensure that the law of this country is respected.
Wengi sasa wanasubiri kanda ya CCTV ili kuthibitisha wavamizi hao na pia ripoti kutoka kwa maafisa usalama wa Matiangi.